Tumsifu Yesu Kristo. Karibu tufahamu sura ya pili ni nini alichokiandika askofu huyu kuhusu matokeo ya Bikira Maria kwa watoto hawa. Sura ya pili. Katika sura hii askofu anatueleza kuhusu watoto wahusika na Fatima. Watoto hao ni Lucia wa Yesu, Francisco Marto, Jacinta Marto. Tufahamu historia fupi ya kila mtoto aliyehusika katika matokeo haya. Lucia wa Yesu. Huyu ndiye aliyekuwa na umri mkubwa kuliko wote kati ya watoto watatu waliotokewa na bibi yetu huko Fatima. Alikuwa Lucia di Yesu dos Santos. Humu kitabuni tunamuita kwa kifupi Lucia wa Yesu. Alizaliwa Machi 28, 1907 akiwa mdogo kuliko wote kati ya watoto saba wa Bwana Antonio dos Santos na mkewe Bi Maria Rosa. Waliishi katika kaya ya Alijusreri iliyoko kando ya kichemchemi kati ya vilima vilima vya mtaa wa Aire. Aire ni sehemu ya kijiji cha Fatima. Bwana dos Santos alikuwa mkulima mwenye vishamba vingi vidogo vidogo vilivyotawanyika ukanda wa vilima majirani. Kova ilikuwa katika mojawapo ya mashamba yake. Mtoto Lucia alikuwa daima mwenye nguvu na mfurahivu wa afya, ingawa uso wake wenye pua iliyoelekea kuwa tambarare na kinywa chenye midomo mizito vingeashiria ukali na hasira. Upole na wema wake wa ndani pamoja na akili makini vilijitokeza katika uzuri wa macho ya rangi nyeusi yaliyofichwa chini ya kope nzito. Hii ilimfanya awe na uso wa kuvutia. Alikuwa na upendo wa kipekee kwa watoto wadogo, na hivyo tangu akiwa mdogo alikuwa msaada mkubwa kwa akina mama katika kutunza watoto wao wachanga. Alijaliwa ukarimu mkubwa wa kuwavuta watoto wenzake kwa upendo wake na ubunifu wa kuvumbua mambo kwa wepesi. Lucia anakumbukwa pia kwa kuvaa vizuri na mtanashati. Kwenye sikukuu nyingi za ibada, daima alikuwa kati ya wasichana waliovaa vizuri sana. Zaidi, pia alipenda matukio ya aina hiyo kutokana na tabia yake ya ufurahivu, na hivyo akawa mcheza dansi hodari. Basi, baba wa Lucia hakuwa tofauti na wababa wengine wafanyakazi kwa bidii. Baba mwenye kutimiza vizuri wajibu wake wa kiimani pasipo kusahau burudani, kwani nyakati za kupumzika alijifurahisha na rafiki zake kwenye duka la vinywaji, huku akimwachia mke wake nafasi ya kutimiza wajibu wake wa kuandaa chakula na kulea watoto. Naye mama kwa kweli alitekeleza kazi yake barabara kwa nidhamu iliyotakiwa, hata mara nyingine kuelekea ukali mno. Huyu mama mcha Mungu Bi Maria Rosa alikuwa na busara kuzidi elimu ya kawaida na tofauti na wamama wengine wa nyakati zake. Yeye alikuwa anaweza kusoma, hivyo aliweza kuwafundisha katekisimu sio tu watoto wake bali pia watoto wa jirani zake. Saa za jioni aliwasomea watoto masomo ya Biblia au vitabu vingine vitakatifu. Tena kwa uangalifu mkubwa aliwakumbusha sala za kawaida za Kikristo, akikazia daima Rozari Takatifu ambayo kulingana na mapokeo ya Ukristo huko Ureno ni ibada inayoshikwa na kupendwa na watu wengi. Kwa hiyo si ajabu kwamba Lucia aliweza kupokea komunyo ya kwanza akiwa na miaka 6 badala ya miaka 10 kama ilivyokuwa mazoea yaliyokubaliwa. Karibu tufahamu maisha mafupi kuhusu Francisco Marto. Francisco na Jacinta ni wahusika wengine maarufu katika matokeo ya Fatima. Hawa wawili walikuwa wapwa wa Lucia katika ngazi ya kwanza. Francisco alikuwa mtoto wa 8 na Jacinta mtoto wa 9 wa familia ya Bwana Emmanuel Marto na Bi Olimpia dos Santos. Ndoa hii ilikuwa ya pili kwa Bi Olimpia, kwani mume wake wa kwanza alifariki akamwachia watoto wawili. Hali ilivyokuwa imepangika ni kwamba Olimpia alikuwa dada wa Bwana Antonio dos Santos, baba wa Lucia. Francisco ambaye alikuwa mvulana wa mwisho wa familia ya Emmanuel Di Marto alizaliwa Juni 11, 1908. Alilelewa na kukua kijana mkakamavu aliyefanana kitabia na baba yake Emmanuel Marto. Lucia anatusimulia kuwa Francisco alikuwa mtoto mnyenyekevu na mtulivu ukilinganisha na Jacinta dada yake aliyekuwa na tabia ya ucheshi na moyo mwepesi. Ingawa Francisco alipenda michezo, hakuudhika kama kashinda au kapoteza. Ilitosha tu kucheza. Kuna wakati hata Lucia mwenyewe hakuvutwa kukaa na Francisco kwa sababu tabia yake ya kutochangamka ilimwamshia Lucia hasira. Pamoja na tofauti zote hizo, baba yake anakumbuka kuwa Kuna nyakati nyingine Francisco aliweza kuwa mkali na mchangamfu kuliko Yasinta dada yake. Mara nyingine aliweza kukosa uvumilivu na kutimua hasira kama simba, asiogope au kujali chochote. Kwa mfano, aliweza kuamua kwenda popote kwenye giza bila kuogopa hatari. Katika ujasiri wa kitoto, aliweza kucheza na mijusi na alipompata nyoka mdogo, alimfanya ajizungushie kwenye fimbo yake huku akimwangalia bila woga. Hata mara nyingine aliweza kujifanya kioja kidogo, kwa mfano kujaza maziwa ya kondoo kwenye mashimo yaliyo kwenye miamba ili nyoka waje kunywa. Bwana Marto hakuwa na elimu ya kuweza kusoma, lakini alikuwa mtu mwenye hekima na mtaratibu katika maisha ya kawaida. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kupima thamani ya vitu. Kwa namna hiyo aliweza kusia katika akili na moyo wa Francisco tabia ya kutambua na kuthamini vitu vizuri katika maisha na katika maumbile. Tangu akiwa mdogo, kijana alianza kupenda kutafakari ulimwengu uliomzunguka, yaani mshangao juu ya upeo wa anga, maajabu ya nyota, wingi wa mazuri katika maumbile, machweo ya jua na kadhalika. Hivyo, karibu tuendelee na kufahamu maisha mafupi kuhusu Yasinta Marto. Yasinta Marto alizaliwa Machi 11, 1910, takribani miaka miwili baada ya kaka yake. Kwa sura alifanana na kaka yake, lakini kwa tabia walitofautiana sana. Uso wake ulikuwa mviringo, macho maangavu, kinywa chenye midomo nyembamba na kidevu kinene kidogo. Bali hakuwa na nguvu kama kaka yake. Tangu utoto alionyesha utulivu, mwenye tabia ya kupendeza, ila kutojitoa rahisi. Alikuwa na maelekeo ya kupenda ibada na kucheza. Inaonekana hata kabla ya kutokewa na bibi yetu, alikuwa ametoa wazo la kupunguza rozari ya kila siku. Badala yake wawe wanarudia tu maneno mawili ya mwanzo, Salamu Maria. Waliacha zoezi hili upesi kwa vile walijifunza kuwa si vizuri. Yasinta alipenda sana kuwa na Lucia, hivyo ilipokuwa zamu ya Lucia kupeleka kondoo milimani, Yasinta alimsumbua mama yake ili naye apewe kundi lake la kondoo aweze kwenda na mpwa wake milimani. Huko machungani walikuwa wanakutana na watoto wengine kwa kawaida, lakini baada ya kutokewa na malaika, hawa watatu walielekea zaidi kukaa wenyewe. Kwa kawaida Lucia ndiye alikuwa anachagua mahali pa kuchungia kwa siku inayohusika. Walikwenda sehemu za milimani ambako Bwana Dos Santos alikuwa na mashamba yake. Mara kwa mara iliwapasa wazunguke milima ili kupata mahali pa kufaa kuendana na hali ya hewa, iwe wakati wa joto au wa baridi. Kwa kawaida, baada ya chakula cha mchana walisali, halafu walicheza na baadaye saa za alasiri walirudi nyumbani. Baada ya chakula cha jioni walilala na ndiyo hatima ya siku. Tumsifu Yesu Kristo.